Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni siku ya furaha sana kwa familia ya Peter Msechu. Of course, kwa wale ambao wanamfahamu, amekuwa ni moja kati ya marejendari wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini pia amekuwa ni moja kati ya marejendari ambao amekuwa akifanya kazi ya mziki kwa mfumo wa bendi. Leo imekuwa ni moja kati ya siku za muhimu kwa familia hii kwa sababu mnamo tarehe hii ya 25 ya mwezi wa kwanza 2020, unaambiwa Peter Msechu pamoja na mpenzi wake wameweza kutimiza agano la kimungu la kuweza kufunga ndoa ya maisha. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza, vipi hili nalo linawezekana vipi ama linatokea vipi? Ningetamani ni wainform vitu vichache kuhusiana na hii ndoa ya Peter Msechu, na ni ndoa ambayo ameifunga na mrembo wake yule yule ambaye ameshafanikiwa kuweza kumpatia watoto katika kanisa la KKKT ushirika wa Ununio jijini Dar es Salaam. Msanii Peter Msechu amefanikiwa kuweza kuishi na mrembo huyu Lauren kwa miaka kadhaa sasa, na wamefanikiwa pia kuweza kupata watoto. Na miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo Peter Msechu alikuwa anazungumza, anasema kwamba kwa sasa hivi wameishi kipindi kirefu sana bila kuweza kufanikisha hili, na walichoamua kukifanya wao walisema kwamba swala la ndoa ni swala ambalo linaweza likafanyika muda wowote, lakini pia mara baada ya wao kuweza kuona wanaweza kalifanikisha kwa namna ambavyo wao walikuwa wamejipanga. Peter Msechu katika kanisa hili la Mbezi jijini Dar es Salaam ameweza kuongea mambo mengi sana mara baada ya kuweza kutimiza hii ndoa, na akasema kwamba miongoni mwa vitu anavyojivunia zaidi ni suala lake halisi la kuweza kumpata mrembo ambaye anathamini kila ambacho yeye anaamini kama sehemu ya vitu vyake vya muhimu zaidi. Lakini bwana, moja ya vitu ambavyo mimi nimeviangalia nikaona vilikuwa ni vya msingi sana ni kwamba Peter Msechu wakati ndoa yake inafanyika hapa kanisani, nazungumzia pale kanisani kwa sababu ni vile nilikuwa naiangalia live wakati inaendelea, ni kwamba Peter Msechu yeye pamoja na kamati ambayo alikuwa ameiandaa, yani wale ambao wanakuaga na wao wameshafunga ndoa lakini wanatumika kama watu ambao wanakuwa wanasimamia ndoa, walikuwa ni watu ambao wamekaa vizuri sana, na alikuwa ni yeye pamoja na rafiki yake pia, ambaye rafiki yake naye pia alikuwa na mwanamke mwingine, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona kwenye slide za hii video namna ambavyo mambo yanaendeshwa. So ilikuwa ni moja kati ya vitu vya msingi sana, lakini ndoa bwana haikuwa na idadi kubwa sana ya watu. Ndoa, idadi ya watu ambao walikuwa wamehudhuria humu ndani wanaonekana kuwa wachache, yani ni wachache sana sana sana. Wanaonekana tu wale ambao walikuwa wamealikwa, zinaonekana media, wale watu ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuchukua video pamoja na picha kama sehemu ya tukio, lakini pia kama sehemu ya kumbukumbu kwa Peter Msechu, ndo watu ambao wanaonekana hapa. Lakini mpaka inafikia hatua pia wanatoka eneo la tukio, Peter Msechu anaonekana kujawa na furaha tu kwa sababu adhima yake ya msingi zaidi ambayo alikuwa ameipanga ilikuwa tayari imeshatimia. Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo ningetamani uvifahamu ni kwamba watu ambao wamehudhuria kwenye hili kanisa ni wale watu ambao walikuwa wameandaliwa nadhani na kamati ya Peter Msechu, kwa sababu kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona kwenye baadhi ya picha ambazo zinapita kwenye hii video, wanaonekana watu wachache ambao ni watu wa muhimu sana kwenye maisha ya Peter Msechu, hata kama hajataja kwetu sisi ya kwamba alikuwa ni nani na nani na nani, lakini mnaweza mkawa mnaona namna ambavyo watu wanaonekana ni watu wachache na kanisa inaonekana kuwa wazi zaidi. Lakini pia naweza nikawaonesha baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Peter Msechu akiwa anasoma sasa vile vifungu vya ndoa. E bwana, moja pia ya vitu ambavyo vilifanya watu wa enjoy zaidi ni kipindi ambacho Peter Msechu alikuwa anaulizwa maswali na waandishi wa habari. Unaambiwa mambo aliyokuwa anayajibu yalikuwa anaonesha ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wamefurahia zaidi kitendo cha yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano mapya. Tunasema alikuwa ameingia kwenye ulimwengu Mpya kabisa. Mariam Arias mara baada ya kusikia vile anakuambia kama umemwona bwana harusi kaenda chemba kupandisha suruali naomba like zako. Of course Peter Msechu kuna time fulani hivi tunafahamu ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na mwili. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, naona huyu akadaka hicho. Hiyo sehemu ya kutamka nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Mashaka. Yes, kuna time ambayo nilikuwa najaribu kuangalia hapa kilichokuwa kinaendelea. Dai, say natamani video yetu ingesogea pia, lakini tuvumilie, tutaendelea na voice over kwa sababu pia tuna details zote za msingi zaidi. Kuna sehemu ambapo alikuwa anaulizwa kuhusiana na aanze kukiri, kutamka maneno yale ambayo yanakuwa ni kwa ajili ya wanandoa, namna ambavyo yale maneno inabidi yawekwe. So Peter Msechu alikuwa anajaribu kuzungumza na kuapa kile kiapo cha kwamba nitakuwa naye wakati wa shida na wakati wa raha, lakini pia nitafanya ABC kwa ajili ya mke wangu. Lakini pia kwa upande wa mwanamke pia na yeye akawa anazungumza namna ambavyo na yeye anatakiwa aseme. So kulikuwa kuna mambo mengi sana na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, kwa sababu nimejaribu kuangalia namna ambavyo watu walikuwa wanaongelea ndoa nzima, namna ambavyo comment zilikuwa zinaongelewa pia, nikagundua kwamba pia of course Peter Msechu hatua aliyoifanya watu wameipokea very positive. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaisema vibaya. Kwa mfano Betty Masanja anakuambia, mbona hii ndoa sielewi? Ndoa gani ambayo ina waumini wachache kiasi hivyo? Ama ndo uzungu wa wanandoa? Mimi sijapendezwa na hilo. Moja kati ya vitu ambavyo nimewaambieni mwanzoni kabisa ni kwamba hii ndoa imealika watu wachache sana, wale ndugu wa karibu zaidi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya watu waweze kuenjoy zaidi ni kwamba wale ndugu wa karibu ambao walikuwa wamealikwa, kila mmoja alikuwa amepewa special attention kidogo, yani kila mmoja alikuwa amepewa uangalizi wa karibu, lakini pia thamani yake ilikuwa inaonekana kwa namna ambavyo ndoa ilikuwa imeandaliwa. Peter Msechu leo imekuwa ni moja kati ya siku zake za muhimu sana ambazo zimemfanya yeye aweze kuenjoy zaidi, lakini kitendo pia cha kuweza kuibariki ndoa imekuwa ni moja kati ya vitu vya muhimu zaidi. Kuna baadhi ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kufanya interview na baadhi ya waumini, lakini tumekuja kugundua pia waumini ambao wamejitokeza pale walikuwa ni waumini wa pande zote mbili tu, waumini wa upande wa mama na waumini wa upande wa baba, ambapo upande wa mama walikuwa ni upande wa familia ya Peter Msechu bila kuhusisha familia yake mpya ambayo ameitengeneza na mrembo, lakini pia kwa upande wa pili ulikuwa ni upande ambao ulikuwa ni wa familia ya mwanamke ambaye ni Raulen, ambaye pia aliweza kufika na kuifanya familia yake pia kuweza kufika eneo la tukio kuhakikisha kwamba kila ambacho alikuwa amekipanga basi kinaenenda sawa na vile ambavyo alikuwa wameorganize na kuweza kuweka mambo yaende. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya watu wengi waweze kushindwa ni kwamba watu wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano bila kufata misingi ile ambayo inabidi waunganishe. Na wabongo, sijajua ni kwa nini wabongo wamekuwa ni waoga sana kutimiza mambo. Wabongo wengi wamekuwa wakishindwa kutekeleza vitu kwa sababu ya namna ambavyo hali halisi inaonekana. Wanakwambia wanapima. Peter Msechu sijajua kama alikuwa anapima mahusiano kwa zaidi ya miaka 10, ni kitambo sana sana. Na ningetamani pia wana has_billion mtuambie kwa nini watu wengi wanashindwa kuingia kwenye maisha ya ndoa haraka iwezekanavyo mpaka wanakaa kipindi kirefu, especially wale ambao wako kwenye sanaa zaidi. Ukiangalia wanamuziki wengi, waigizaji wengi, dada zetu, warembo wetu wale, lakini pia kaka zetu na wale ambao ni baba zetu kiumri pia wanakuwa wanachelewa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa wakati wanaishi na warembo wa watu, ama warembo wa watu wanaishi pia na vijana wa watu. Ni moja kati ya masuala ambayo inabidi tuendelee kujiuliza na tuweze pia kuyatafutia ufumbuzi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Peter Msechu, by the way, hongera sana bro, kwa sababu pia hatua ambayo umeamua kuifanya ni hatua kubwa kwenye maisha. Nadhani ni sherehe ya pili ambayo ni ya muhimu zaidi kwenye maisha ya binadamu. Wanasemaga sherehe ya kwanza ni sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya pili ni sherehe ya ndoa, na sherehe ya tatu ni sherehe ambayo wanasherehekea waliobakia tu. Kwa upande wako da inakuwa haina maana tena kama ambavyo Inakuwa kipindi ambapo ulikuwa unasherehekea kuzaliwa ama unasherehekea wenzako kuzaliwa na sherehe ambayo unasherehekea wewe pia wakati unaoa. By the way, sherehe ya kuoa ndo sherehe pekee ambayo binadamu huwa anaenjoy, kwa sababu sherehe ya kuzaliwa yeye anakuwa hajui chochote, na sherehe pia kuondoka anajua, I mean anakuwa hajui chochote kile. Peter Msechu, hongera tena, naomba niseme hivyo, lakini pia Lauren, hongera pia kwa kuweza kudumu katika ndoa kwa zaidi ya miaka 10 na kumfanya Peter Msechu awe chibonge ambaye tunamwona. Imani yangu ni kwamba huduma zimekuwa ni njema zaidi. Mwana has_billion, nikipata airtime nitahakikisha napata exclusive interview na Peter Msechu hapo kesho. Make sure kwamba umesubscribe na umetune in kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.